Katika dunia ya leo vingi vinatumia kemikali. Kumbe kemikali ni sehemu muhimu sana. Matumizi ya kemikali ni sehemu muhimu sana ya maendeleo katika dunia ya leo. Si tuko pamoja hapo? Nadhani tunakubaliana, si ndio? Na naongea na wenyewe wanasema you preach to the preachers. Nyinyi ndio watu wa kemikali, eh? Kwa hiyo kama ningetaka mnieleze vizuri juu hichi ambacho nakizungumza, nyinyi mngeeleza vizuri zaidi kuliko mimi ninavyojaribu kukieleza. Na katika nchi yetu maendeleo makubwa ambayo tumeyapata katika sekta zote, mchango wa sekta ya kemikali ni mkubwa, ni mkubwa sana. Kwa hiyo na mchango wa moja kwa moja, lakini na mchango ambayo sio ya moja kwa moja. Lakini tukiyasema hayo, lazima tujue kwamba tusipozitumia vizuri kemikali kuna madhara. Kemikali zisipotumika vizuri kuna nini? Kuna madhara. Ndio maana mko hapa, sio? Kuna madhara. Na madhara haya mnayajua. Nyie mnayajua zaidi. Mimi nitachombeza tu kidogo yale ambayo nayajua. Na mengine nimeshuhudia. Baadhi ya kemikali zinaunguza. Kwa mfano zile acid. Kuna sulfuric acid, hydrochloric acid. Lakini kuna baadhi zinalipuka na zingine zinaweza kuleta milipuko mikubwa sana. Angalia zile ambazo zinatumika kule kwenye migodi. Ammonium nitrate. Ikitumika vizuri inatusaidia tunapata madini huko. Wanalipua mamiamba yale tunapata madini. Isipotumika vizuri, isipokuwa handled vizuri, inaweza kuleta madhara.